Chakula cha ubongo ni sehemu pekee ya kuongeza maarifa na mwisho wa siku unakuwa umeianza siku yako vyema kabisa. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia kuhusu malkia wa Misri Cleopatra, anayesadikika kuwa mwanamke mzuri katika historia ya dunia. Naam, kama wewe ni mwanamke na wajiona kwamba ni mzuri ama ulishapita pita huko ukaona wanawake wazuri, basi twaambiwa Cleopatra ndiye mwanamke mzuri kupita wote katika hii dunia ambao wamewahi kuishi hapa duniani. Huenda umeshawahi kusikia mahali, basi kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia kuhusu mwanamke Cleopatra. Mwanamuziki Zahiri Ali Zorro wakati akiwa katika bendi ya JKT Kimulimuli alipata kuimba wimbo akimsifia mwanamke mrembo wa Misri aitwaye Cleopatra. Baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza sifa zote hizo alizozipamba nguli huyo zikoje, na je, Cleopatra ni nani hasa? Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea machache na ujue kulikoni nguli mwamba mwanamuziki Zahiri Ali Zorro aliamua kumuimba Cleopatra. Cleopatra ni nani? Malkia Cleopatra ni maarufu zaidi kati ya malkia wote waliowahi kutawala Misri. Cleopatra alizaliwa mjini Alexandria mwaka wa 69 KK, yaani kabla ya Kristo. Wakati wa utawala wa familia ya Ptolemy kwenda kwa Ptolemy wa 12, Cleopatra lilitokea kuwa jina maarufu ndani ya familia, kwani mama yake alilipenda mno hilo jina kiasi cha kuwachukiza watoto wengine, lakini pia ndiye alikuwa binti mkubwa. Cleopatra hakuwa Misri, isipokuwa alikuwa ni wa kutokea huko Macedonia, familia yake ikitoka katika kipindi cha utawala wa Alexander the Great. Cleopatra alikuwa mtawala wa kwanza katika familia yake ambaye aliongea lugha halisi ya Misri na alifahamu pia lugha zingine nyingi nyingi tu, na hiyo ikamwongezea umaarufu zaidi. Yaelezwa kwamba Cleopatra ndiyo mwanamke mzuri kuliko wote katika historia ya dunia, yaani hakuna mwanamke mzuri kama alivyokuwa Cleopatra. Cleopatra pia uzuri wake, umashuhuri wake ametajwa katika vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha Biblia. Ukisoma Wamakabayo wa kwanza sura ya 10 utapata habari za Malkia Cleopatra. Cleopatra aliishi miaka 39. Alikuwa ndio mtawala wa mwisho wa Kigiriki kutawala Misri na ndiyo aliyekuwa farao wa kwanza wa kike mgeni. Akiwa na miaka 18, Cleopatra akatawazwa kuwa malkia. Na kwa ujumla Cleopatra ni neno la Kigiriki linalomaanisha baba yangu ni maarufu. Cleopatra ni jina ambalo walipewa mabinti wa kifalme wa Kigiriki, huku wale wa kiume wakiitwa Ptolemy. Tuangazie namna Cleopatra alivyorithi utawala wa Ptolemy. Huko Misri, mtoto wa mfalme wa kiume aliitwa Ptolemy na mtoto wa kike aliitwa Cleopatra. Mfalme wa Misri Ptolemy wa 12 alikufa mnamo mwaka wa 51 kabla ya Kristo. Akaacha utawala kwa kijana wake mdogo mwenye miaka 12 aitwaye Ptolemy wa 13. Ptolemy alikuwa ni mmoja wa wale majenerali wanne wa Alexander Mkuu, na hawa ndio ambao waliugawa ufalme wa Alexander katika falme nne. Ptolemy ndiye aliyeanzisha utawala wa Kigiriki Misri, na mji wa Alexandria ndio ukawa makao makuu ya ufalme wake. Lakini Ptolemy wa 12 kabla ya kufa aliagiza kwamba kijana wake mdogo Ptolemy wa 13 mwenye miaka 12 ndiye anapaswa kutawala, akisaidiwa na dada yake mkubwa ambaye ndiyo huyu Cleopatra. Naam, Cleopatra akiwa na miaka 18, mdogo wake miaka yake 12 ndiye alipaswa kutawala. Kwa kuwa alikuwa ni mdogo, hivyo majukumu mengi alifanya Cleopatra dada. Lakini pia mfalme Ptolemy wa 12 kabla ya kufa aliagiza pia kwamba Ptolemy mdogo, Ptolemy wa 13 ambaye umri wake ulikuwa miaka 12, kwamba amuoe dada yake Cleopatra aliyekuwa na miaka 18. Na hiyo ilikuwa ni desturi ya utawala wa ukoo wa Ptolemy. Aliagiza hivyo kwamba kaka na dada waoane ili ufalme usiweze kusambaratika. Lakini ndoa hiyo ilifungwa, lakini ilikuwa ni ndoa ya kuigiza tu. Ukitazama umri wa Ptolemy wa 13, miaka yake ni 12, dada miaka yake ni 18. Hivyo ilikuwa vigumu dada kumsubiri mdogo wake. Cleopatra akiwa na miaka yake hiyo 18, mapema akaanza kuthibitisha umahiri na uwezo wake mkuu wa kutawala, hususani katika historia ya kipindi hicho, na akaanza kuwa karibu na utawala wa Roma. Hivyo Cleopatra tunayemzungumzia hapa alikuwa ni Cleopatra wa saba na wa mwisho. Naam, huko nyuma walikuwepo wengine akina Cleopatra, lakini huyu ndiye aliyekuwa Cleopatra wa mwisho, yaani Cleopatra wa saba. Tuangazie kifo cha Caesar na Cleopatra. Cleopatra alikuwa na mahusiano na wanaume wengi. Alifanya hivyo ili aweze kuwa maarufu, na alikuwa akichagua wanaume mashujaa, wanaume makamanda wa vita. Mmojawapo alikuwa ni Julius Caesar na Mark Antony. Huyu Caesar ndiye ambaye walizaa naye mtoto wa kiume. Baada ya kifo cha Julius Caesar mwaka 44, mapenzi yakahamia kwa Mark Antony mnamo mwaka 42. Ili aweze kutawala peke yake, Cleopatra alifanikiwa kuwaua wadogo zake wote, na pia aliutumia uzuri wake kuujenga vyema utawala wake kwa kupata ulinzi wa kijeshi kutoka kwa makamanda na majemedari mashuhuri wa kipindi hicho. Naam, ili abakie peke yake akiitawala, Cleopatra aliwaua wadogo zake wote ili abakie yeye ndiye malkia wa wakati wote. Na Cleopatra alitumia vyema uzuri wake kuweza kuwarubuni watu mbalimbali, hasa majemedari. Mathalani, kuna kipindi Cleopatra akiwa binti mbichi kabisa wa miaka 21 aliwaagiza watumishi wake wamviringishe kwenye zulia zuri na kulibeba kama zawadi na kulipeleka kwa Julius Caesar. Na pale Caesar alipolifungua zulia, Hamadi alikutana na mrembo Cleopatra, na hapo hapo akamfanya Cleopatra mchepuko wake. Ama kwa hakika yako mengi ya kuweza kusimulia yanayomuhusu Cleopatra, ufalme wake, jemedari katika vita na mengi ambayo aliyafanya. Lakini kifupi tuangazie kifo cha Cleopatra. Cleopatra anaamua kujiua. Cleopatra alipigana vita na mataifa mengine mengi mengi, hususani dola la Roma, na akawa amezidiwa nguvu. Hivyo Cleopatra akaamua kujiua kama ishara ya ushujaa mkubwa, akitaka yeye awajibike kwa uzembe wake wa kupelekea Misri kuzidiwa. Na pia ndiye mtawala pekee kutoka ukoo wake, akilindwa na askari wake wachache katika sehemu ndogo ya makazi yake. Cleopatra aliagiza sumu ndogo ya nyoka ambayo inaingizwa kwa siri kupitia kwenye kikapu chake alichokuwa anakitumia kuletewa matunda. Cleopatra anavaa mavazi yake mazuri ya kimalkia na analala katika kiti chake cha dhahabu. Anamchukua nyoka aina ya kobra aliyekuwa anatambulika kama mungu wa jua wa Misri, anamweka kifuani kwake, kobra anamgonga na Cleopatra anapoteza maisha. Naam, anakufa kwa sumu ya nyoka. Na baada ya kufa, malkia anatolewa na kuonyeshwa kama maigizo. Malkia Cleopatra anakumbukwa pakubwa katika historia ya Misri. Na mpaka umauti unamkuta, Cleopatra alikuwa kwenye mahusiano na Mark Antony, na wote kwa pamoja walijiua baada ya kushindwa kwenye vita baina yao na dola la Roma. Na walijiua wakiogopa kuchukuliwa kama mateka kupelekwa Roma. Na baada ya kujiua pia watoto wake wote na wenyewe wakauawa. Lengo ni kutobakiza kizazi cha Caesar, kizazi cha Mark Antony wala kizazi cha Cleopatra. Hiki ni chakula cha ubongo. Nimekuletea machache kiduchu mno kuhusu Malkia Cleopatra. Labda umewahi kusikia huku na kule. Kifupi ni hayo. Ama kwa hakika vitabu mbalimbali vinasema alikuwa mwanamke mzuri na haijatokea kuwa na mwanamke mzuri kama huyo katika hii sayari ya dunia. Vipi kwa wale wanawake ambao majina yao ni Cleopatra na wenyewe wako na uzuri wa Cleopatra au la? Rafiki yako wa kila kukicha hapa Chakula cha Ubongo, Nuru ya Asubuhi, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.